Wakati huo niombe mwanasheria wa wizara atasimama tu nyuma yao, atasimama tu hapo nyuma kwamba mkataba huu umesainiwa chini ya ulinzi wako pia kama mwanasheria wa wizara. Naomba tushangilie tena kwa makofi na vigelegele vingi wakati hati hizo zinasainiwa na watu wote watatu. Kwa hiyo hati zipo tatu na watasaini wote watatu, wizara, mkandarasi pamoja na msimamizi wa uwanja huu. Asante. Baada ya dakika chache pia nitakuomba Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Daktari Damas Ole Ndumbaro, baada ya muda mchache nitakuomba uweze kushuka hapa chini ili sasa hati hizi za makabidhiano uweze kukabidhi wizara, ambapo utakabidhi kwa katibu mkuu, lakini pia utakabidhi kwa mkandarasi na baadaye utamkabidhi kwa mshauri elekezi au msimamizi wa ujenzi wa uwanja huu. Niombe sasa nikualike ikiwa na naibu waziri. Nikuombe pia Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, Mheshimiwa mbunge, nikuombe pia nawe usogee karibu hapa. Lakini kwa sababu ni mkoa wa Arusha pia nikuombe mwakilishi wa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Felician Mtahengerwa. Nikuombe Katibu Comrade Matoroka Nyaduka, karibu. Lakini pia wapitisha bajeti, ushasema Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nikuombe. Lakini Mheshimiwa Rais Karia, nikuombe pia na rasi nawe usogee hapa. Niombe tu ile laini ya kwanza yote. Laini ya kwanza wote naomba mje hapa. Laini ya kwanza yote msimame hapa. Wakati wale watu itifaki tuandae, kwa sababu zoezi hili litaambatana na picha moja kwa moja. Asante. Hati ya kwanza, Mheshimiwa Daktari Damas Ole Ndumbaro ataikabidhi kwa mkandarasi. Mkandarasi, karibu, pokea hati hiyo. May you receive that contract. Makofi na vigelegele vingi. Asante. Nikombe Mheshimiwa rudi nyuma. Asante. Nakala ya pili itakwenda kwa mshauri elekezi. Mshauri elekezi ambao ni Alhandas Consultant wanapewa hati hiyo. Makofi mengi kwao. Asante. Na hati ya tatu hiyo, Mheshimiwa Daktari Damas Ndumbaro utaikabidhi kwa mtendaji wako, katibu mkuu. Katibu mkuu, karibu upokee hati hiyo. Makofi. Na anayekabidhi ni naibu waziri. Asante sana. Anayeonyesha hiyo. Naomba wote tuonyeshe. Nikuombe mheshimiwa.
Bwana, unachokiona hapo mbele yako mtazamaji wa Kishamba TV ni mitambo hiyo ambayo hapa muda si mrefu waziri wa michezo Dr. Damas Ndumbaro atakuja hapa kuzindua rasmi sasa ujenzi wa uwanja huu wa Rais Samia Suluhu Hassan hapa jijini Arusha.
Hapo unachokiona ni maandalizi ya ufunguzi wa vyombo hivi na maafisa mbalimbali kutoka BMT, kutoka wizarani pia wako hapa kuhakikisha mambo yote yanaenda sawa. Testi ya mitambo ndio kama hivyo unavyojionea, mitambo iko sawa sawia kabisa, na tunachosubiria hapa ni viongozi kutoka wizarani wakiongozwa na Waziri Dr. Damas Ndumbaro, lakini pia hawa ndio mainjinia wenyewe ambao wako hapa kuhakikisha ujenzi huu wa uwanja wa Rais Samia Suluhu Hassan unajengeka na unatekelezeka kwa 100%. Na kukumbushe tu Mtanzania ni kwamba ujenzi huu umegharimu takribani shilingi bilioni 286 ambazo zitagharimu kujenga uwanja huu. Na uwanja huu lengo kubwa ni kuweza kutanua wigo wa kimichezo, lakini pia kutumika katika michuano ile ya AFCON ya 2027 ambapo Tanzania, Kenya na Uganda sisi ndio wenyeji wa michuano hiyo. Sasa kwa kuthamini wenyeji huo, basi Tanzania sisi tumeanza ule ujenzi wa miundombinu ya viwanja. Tumeanzia marekebisho ya uwanja wa Benjamin Mkapa pale Dar es Salaam, lakini pia marekebisho ya uwanja wa Amani kule Zanzibar na ujenzi wa uwanja huu hapa ambao unaenda kutekelezeka. Na leo hii ulikuwa ni ule mpango wa kukabidhiana sasa shughuli hii ifanyike vipi. Tayari hati za kusaini makabidhiano hayo wamesha saini mkandarasi pamoja na wizara, lakini pia hapa kinachokuja kufanyika ni ufunguzi, ukataji wa utepe wa kwenye hivi vyombo unavyoviona mbele yako, vyombo vya ujenzi hivyo, na utepe huu ukikatwa hapa, hii inaashiria kabisa kwamba ujenzi rasmi kuanzia leo hii utakuwa umeshaanza. Na ile pale picha hizi unazoziona ndio muonekano utakavyokuwa wa uwanja huu wa Samia Suluhu Hassan ambapo unajengwa hapa. Na uwanja huu bwana una ekari 36.2. Eneo hili bwana lina square mita 14,600, 146,650, ambapo eneo hili lina ukubwa huo. Eneo la ujenzi la uwanja wa mpira wa miguu Olmoloti hapa Arusha, ambapo maandalizi hayo ya ukataji wa utepe unaendelea hapa na hao tunawaita maconstructor wenyewe au waendesha mitambo, naweza nikasema hivyo, au ndio waendesha mitambo wakiweka mambo sawa kabla ya waziri wa michezo Dr. Damas Ndumbaro hajaja hapa kuja kukata utepe huu. Hivi vyote ni vyombo ambavyo vitakavyotumika katika ujenzi wa uwanja huu hapa. Chochote unachokiona bwana ni maandalizi heka heka hizo bwana za ujenzi, ni kama unataka kuanza hivi, na utepe huu ukija kufunguliwa hapa, ukija kukatwa hapa, ni kwamba rasmi sasa uwanja wa Samia Suluhu Hassan utakuwa tayari umeshakamilika. Bwana, kama unavyojionea mitambo iko tayari kwa ajili tu ya kuweza kukamilisha au kuanza safari ya ujenzi wa uwanja huu. Bwana, hizi ni ripoti za Kishamba TV kutoka hapa eneo la Olmoti hapa katika jiji la Arusha. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polycarp. Kuna kitu kinachoshindikana mbele ya mitambo hii, ndo kitu kinachofanyika hapa. Endelea kukaa na Kishamba TV, sisi tunakupa update zote ambazo zinazoendelea hapa. Bwana Mheshimiwa Waziri ndo anakuja hivyo. Mheshimiwa Waziri bwana anakuja hivyo kuja kukamilisha hichi kitu ambacho kinachoendelea hapa taratibu. Viongozi hao wa kiserikali wakiwa wanasogea taratibu taratibu, na muda si mrefu hapa waziri tamshuhudia. Namuona pale Mheshimiwa Waziri taratibu anakuja na viongozi wa kiserikali kuja kuzindua sasa, kuja kukata utepe sasa ule wa kuweza kuzindua mitambo hii ya ujenzi wa uwanja huu wa Rais Samia Suluhu Hassan. Bwana Mheshimiwa Waziri leo amepewa cheo hapa cha Kimasai, nadhani Wamasai wenyewe watakielezea zaidi hicho cheo chake Ambacho amekabidhiwa hapa. Nikwambie tu moja kati ya vitu ambavyo vimefanyika hapa ni kumkabidhi cheo Mheshimiwa waziri yuko hapa, lakini rais wa TFF Wallace Karia yuko hapa, na hii yote ni kwa sababu tu ya jambo moja la kukata utepe katika uzinduzi rasmi sasa kuzindua sasa rasmi ujenzi wa uwanja huu wa Arusha. Uwanja huu bwana utachukua watazamaji takribani 30,000. Na uwanja huu una gharimu shilingi za Kitanzania bilioni 286. Sasa kinachofanyika hapa sasa ni ukataji wa utepe huo kuashiria sasa ujenzi wa uwanja huu unaenda kufanyika. Tusubirie, nadhani kinachoendelea hapa tutakishuhudia muda si mrefu. Mheshimiwa Waziri yuko pale. Mheshimiwa Waziri yuko hapo.